Supplier hapa anayetoka wa visa, ticket, mna sehemu ya kulala kitu, alafu mimi ni mdirect tu kuja huku kusave gharama. Hi bestie, karibu tena kwenye channel yangu ya Official Mina's Vlog. Kama wewe ni mgeni, channel hii iko mahususi kwa kuzungumzia maisha, changamoto na fursa za Gulf. Lakini kama wewe ni mwenyeji, tunaendelea tulipoishia jamani, ila msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na alia na like kidogo, amshei kwa kutosha jamani. Share ukipata information yoyote, share na mwenzako ili tuinuane. Kwa sababu ukisha share na mwenzako unakuwa umemkomboa kifikra, kimawazo na kiakili pia. Kama ambavyo mimi na share na wewe kutokana na experience yangu ninayoipata huku nilipo. Sasa basi, leo bwana niko hapa kwa ndugu zangu East Africa sana na dili nayo wanaotaka kuja Dubai kufanya biashara au wanaokuja Dubai kufanya biashara. Kikawaida hapa Dubai ukija, kuna sehemu inaitwa Deira, ndo soko letu hapa. Lakini hapa Dubai ukija ukivamia, unaweza ukasema hizi bei zinafanana na Kariakoo. Unaweza ukakuta simu hapo barabarani ukiuliza kusema hii simu bora nikanunue tu kwa mtu fulani Kariakoo au nikanunue Tanzania. Kikawaida kuna sehemu special ambayo wenyewe tunaita machimbo ya biashara zote unazozijua hapa Dubai. Sasa changamoto inakuja kwa wafanyabiashara wapya ambao wanakuja hawajui machimbo. Changamoto ya pili, ukija ukimtaka mtu akupeleke chimbo unapiga pesa ndefu. Yaani nafikiri kwa siku $100 mtu anakupiga anakutembeza. Sasa basi hiki kitu na mimi nimekifikiria, nimeona kwa nini kama naweza kuwasaidia watu kuwaelekeza kuja huku na kupunguza gharama, kwa nini pia nisiwasaidie watu jinsi ya kufahamu machimbo ya biashara? Unajua nini? Ukipata hii video share na ndugu yako yoyote, mtu yoyote ambao unajua wewe anafanya biashara na ana ndoto ya kutaka kuja Dubai, sio kuja tu, hata ukitaka kuagiza. Nimekuwa na ni kama mwaka sasa hivi nafanya biashara hii ya kutuma bidhaa. Mwingine sio kila mtu anaweza kukata visa na tiketi kuja huku kusave gharama, anakwambia mimi natafutia hiki na hiki na hiki nitumie na natuma. Lakini pia kwa wewe unaokuja mwenyewe, ukija Dubai usikose kunitafuta nikupeleke machimbo. Yaani mimi sisemi kiasi fulani, ni wewe tutakaa. Advantage utaipata, utafikia kuna bed space yangu. Ukitaka huduma ya kufuata ya port nitakufuata, utafikia kuna bed space yangu. Na baada ya hapo nitakuonyesha machimbo, chimbo moja baada ya lingine, ili kukamilisha malengo yako. Lakini pia baada ya kukusanya mzigo, pia naweza nikakuelekeza kago gani sahihi ambayo utapata mizigo yako kwa wakati. Kwa sababu na kago zingine unaweza kupeleka mzigo kaingia cha kike. Kago ni ya ndege, lakini mzigo kupata issue. Lakini pia ukitaka kutumia kago ya meli pia nitakwambia peleka mzigo kwa wakati huu, kwa sababu tuna mawasiliano na watu wa kule, wanatuambia container inatoka siku fulani. Naweza kukwambia sasa hivi peleka kampuni hapa, itakaa baada ya muda fulani mzigo wako utafika. Unaweza ukapeleka kampuni nyingine mzigo unakwenda unaanza kukusanya container, bado utajikuta inachukua mzigo wako muda mrefu sana kama unatoa China. Na kati hapa Dubai tunajua kwenye usafiri mambo ya kago ni tupo ni wa haraka tofauti na China. Kwa hiyo wewe mfanya biashara, wewe mwenye ndugu yako mfanya biashara, wewe unayetaka kuja mwenyewe, kama hutaki kuja mwenyewe, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii huwa na posti tu bei za rejareja, lakini ukinifuata kitu chochote kwa biashara, siwezi nikakupa bei ambayo wewe itakuumiza. Nitakupa bei ambayo mimi nitapata faida ndogo na wewe ukauze upate faida, utimize malengo yako. Nisiwachoshe, ukipata ujumbe huu share na mwenzako, lakini usisahau kunifuatilia Instagram Mina's Business Store, Facebook Amina Kunja, na hapo kwenye comment nitaweka mitandao yangu yote ya kijamii, TikTok Mina's Business Store, nitaweka mitandao yangu ya kijamii hapo, unaweza ukajoin. Lakini pia niko na group la WhatsApp la biashara, unaweza ukajoin, mambo mengine yakaendelea. Sasa basi, mfano tunakuja kuzungumzia swala bidhaa kama za simu. Jamani, ukihitaji simu mimi nakupeleka sehemu ambazo utapata simu ni aina zote. Tunaanza simu yeni ya bei ya chini kabisa, unaweza kupata simu kuanzia 80,000, 90,000 mpaka za juu, iPhone, Samsung, Vivo, yani kifupi simu za aina zote. Hizo simu haziwezi kupatikana kwenye sehemu hizi za barabarani, lazima upelekwe machimbo. Lakini pia kama unataka abaya, Abaya pia na kupeleka sehemu ya abaya mpaka kwa mafundi kushonesha kama unahitaji. Unatoa design yako, kama ukiona dukani bei na kukosti, unaenda kwa fundi na begi unataka pesa ngapi, anakushonea. Smartwatch jamani, tunaye supplier hapa anayetoka wa China ambaye ndo ameuleta mzigo hapa. Kama unavyojua ukiagiza mzigo China ni miezi 3. Ukiagiza mzigo Dubai kama mimi smartwatch natuma kwa ndege tu siku 2 mpaka siku 5 unakuwa umepokea mzigo wako. Kwa hiyo ndio maana nasema nitafute, nicheki, niulize swali lolote la kibiashara, nitakupa direction, nitakuelekeza na nitakufahamisha kila kitu. Lakini ukihitaji package mzima kama ukiwa mfanya biashara, ukihitaji package nikupe ya visa, ticket na sehemu ya kulala, naweza nikakupa package. Lakini kama unakuja kutafuta kazi, siwezi kukupa package hiyo. Napendaga mtu atafute mwenyewe kila kitu, alafu mimi ni mdirect tu. Jamani, nafikiri nimeeleweka. Mwisho kabisa, msisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Share unavyoweza jamani, share unavyoweza. Share kwa mtu wote unaomjua wewe na mwenzako anufaike. Bye bestie.